Bloggers nĩmathiĩte na mbere na kwĩyumĩria gũkũmithia gĩko kĩrĩa John, a blogger from Mombasa, arekirwo last week. Ũhoro ũyũ ũnenehete makĩria thutha wa video kwĩyumĩria ya John akinyitwo kiahinya nĩ arume makĩria ma 20 akĩhũragwo makobi, makundi na mateke na hamwe nginya na gũkinyĩrĩrio thĩ. Mũthenya ũcio gĩkundi kĩu kĩa andũ mathire kwa John magĩbunja mũrango wake, no rĩrĩa majirani mahanire ta mambia gũ tense, ekinaĩ acio makĩhenereria John atĩ matũmwo nĩ ngavana, ngavana arenda tu o apology ya John tondũ John nĩekĩte video akĩruma mami wa ngavana, of which nĩyarakaririe ngavana. So makĩmũhenereria maramũtwara kwa ngavana kũhoya mũhera. Makĩoyana na nduthi makĩmũroria ya gĩthaka, makĩmũhũra na kũmwananga ũru mũno, atĩ mamũthiaga one after the other magĩcokagĩra nginya John agĩthimĩka. Kwa ihinda rĩrĩ rĩothe atĩ marĩ in constant communication na ũrĩa wamahete wĩra. Mwene wĩra, yani gĩtonga kĩao kĩrĩa kĩamarĩhaga, nĩwe wameraga what next, of which John arauga nĩamenyire thauti ĩyo nĩ ya ngavana. Thutha wa kuona nĩathimĩka ndareigua, makĩmwĩkĩra ikũnia makĩmũte gĩthaka. Kwa mũnyaka wa Ngai kĩhwaĩ-inĩ John akĩigua na Ngai akĩmũteithia akĩona a good Samaritan kũu gĩthaka ũrĩa wamũteithĩrĩirie nginya akĩmũruta mũtitũ. Nao arata a John makĩmũteng'eria thibitarĩ na makĩriboti gĩko kĩu kĩa ũrathoni Bamburi Police Station. Rĩu andũ nĩ arakaru mũno makĩria thutha wa kuona video ĩyo tondũ mĩkora ĩyo yekaga ũnyamũ ũcio makĩrekondaga kila kĩndũ. Bloggers na content creators othe manyitanĩte na mũgambo ũmwe makauga it's enough, tondũ o juzi tu nĩguo maroragire blogger ũngĩ wa Meru ũretagwo Sniper, na bado gwatuĩkaga onake athiĩte o kuonana na mũnene wa kaunti ĩyo, noguo nĩguo akuire. Njugush nĩ ajoinire content creators wenzake aposti, "How sick, you actually have men on payroll to sodo those that don't agree with you. This shouldn't go unpunished. Shout out to the blogger for coming out. Let's make it count. Justice for Bruce. This will not go down chini ya maji. Why are animals more human than we? Oya, hamtaki kuambiwa ukweli at Mombasa County 001 at us Nasir #JusticeForBruce. Moragire Sniper, the Meru County blogger. Nothing happened. Let's not normalize that." Ĩ ũyũ John Bruce akĩerethera ũrĩa gwathire.
Mwendo wa saa 2 asubuhi niko kwangu nimelala, nikasikia mlango umepigwa teke. Wakiingia ndani, waliopiga teke ni vijana zaidi ya 10 ambao walikuwa ndani kwa varanda na vijana wengine 10 walikuwa wako kwa bodaboda nje, so it was a total of 20 people. Wakaingia, majirani wakaanza kutoka hapo na kuuliza Bruce amefanyaje. Wakajifanya wao ni mapolisi wamekuja kunichukua kwa amani, wananipeleka Tamarin nikamuombe gavana wa Mombasa msamaha na nisubiri wataniregesha. Mimi niliposikia hivyo nikasema then naona vita ya mimi, maanake walipokuja hawakunipiga pale, walionyesha njia ya peace. Kapanda pikipiki na kijana mmoja wao anaitwa Sele, ambapo huyo Sele anafanya kazi kwa Mombasani yangu, na kuna mmoja nilimuona anaitwa Sindimba. Wote vijana wote wanafanya kazi Mombasani yangu. Wakanibeba kwa pikipiki tukaenda paka hapo Tamarin. Tukifika Tamarin vitu vikabadilika, nikaona siingizwi ndani, nikasimamishwa hapo kando, kukaja gari Vitz ndogo, nikaingizwa ndani. Ndani tayari kwa kuna vijana wawili nyuma, mmoja mbele na dereva, mimi nikawekwa katikati hapo nyuma. Wakanioji mpaka Nyali Bridge. Kufika Nyali Bridge, mmoja nikaona anaweka mkono huku nyuma, akatoa gunia, akani hiyo gunia iko hapo kwa kabati, gunia kubwa ya green. Wakanivalisha hiyo gunia, wakanifunga miguu, wakanifunga mikono na kuanza kuninyonga. Nikaambiwa weka kichwa chini ndo isilete tension kwa vioo in case kuna roadblock mahali. Tukaenda msafara mrefu Kafika mahali wakanitoa nje, wakanitoa kwa gunia. Kitolewa kwa gunia, wale vijana 20 ambao walikuwa wamenibeba kwa bodaboda walikuwa tayari washafika huko, so walikuwa wanajua mahali napelekwa. Sema nafikiri walikuwa wana avoid watu kuniona juu ya pikipiki kuanzia bridge mpaka huko, ndio ikabidi waniweke kwa gari. Kutolewa, kijana mmoja akanikanyaga kichwa, shingo, alikuwa amevaa safari boot, walikuwa wamefunga mask. Mmoja akanikanyaga shingo, kichwa, mwingine akanikanyaga mkono wa kulia, wa kushoto, mwingine akanishika mguu huu na huu, nikafurukuta. Akaniambia, "Wewe sua uko na mdomo, umekuwa ukikosoa sana mambo ya gavana." Maanake mimi ni mwanaharakati na ni blogger. Kama kuna basari hazitolewi, tunaingia kwa mtandao, kwa TikTok, Facebook, tunalalamika mbona hizi basari zimechelewa. Kama kuna mtu amedhulumiwa haki yake, tunaingia tunaongea, mbona kuna mtu amedhulumiwa haki yake. So wewe umekuwa na mdomo, unatoa video zako mpaka zinasumbua gavana akili. Sisi leo tumekuja kufunza adabu, tunakufanya kitu chenye ukitoka hapa ukiongea tu tunapost kwa mtandao. Sasa wale vijana walionichukua 20 wakawa wengine watatu wako huku wameziba, watatu wako huku na 5 wamenizuia pale, wana nguvu wamenishika, nimefurukuta lakini wapi, huku akinipiga. Ikawa pale kando kuna vijana wawili wamevaa mask. Au vijana ni wale, kuna hizi gari za kubeba uchafu hizi za Mombasa County za kubeba uchafu, wale vijana wenye kupakia yale magunia, wale ma street boys, wale ndo wakawa wamelipwa. Mmoja akavua nguo, akanivua nguo, akanilala mpaka kamaliza. Wa pili akanivua tena nguo, akanilala mpaka nikamaliza, nikajikojolea, nasikia maumivu. Na baadhi yao vijana wanaochukua video ni baadhi ya vijana kutoka Kisauni, Sindimba na Sele ambao walikuwa wanafanya kwa wana mpaka sasa hivi wanafanya kwa Mombasani yangu. Nawashika mpaka mguu, nawaambia jamaa, kama kunipiga mshanipiga, mbona mlidhulumu na nyinyi watu mwalijua naumia, nisaidieni. But hawa asikii, wanacheka. Walipomaliza wakakata, wakaniambia ukienda ukiongea mambo kwa mitandao tutaposti hizi video zako. Wakanifunga gunia, wakaniingiza kwa gari. Tunaenda tu, simu ikapigwa na sauti niliyosikia, maanake mimi najua sauti za kila nikisikia mtu fulani ameongea nitajua huyu ni mtu fulani, hii ni sauti ya Sonko, hii ni sauti ya Sarai, hii ni sauti ya Ruto, sauti nazijua. Nikasikia sauti ya gavana Mombasa akipiga simu. Mimi niliwekwa kwa booth, sikuwekwa pale kwa viti sahihi. Wakati wa kurudi niliwekwa kwa booth nikalala, nimeishiwa na nguvu. Gavana akapigia kijana mmoja anaitwa Sele ambaye ndo alikuwa ndo kama chairman wao vijana, akamwambia mshamfanya ile maneno, eh, tushamfanya boss. Ah, sawa, mtakula? Eh, tutakula boss. Twenda hapa King'orani. Ah, nendeni hapo na kutumania pesa. Hatujafika King'orani, nikasikia kwa sauti, manake wamenifunga gunia sioni, anaambia wenzake nishatuma boss, ashatuma 10,000, ashatuma 10,000 hapa, twende tukale. Wakaenda wakala. Mi bado niko pale kwa gari, wamenichukua usubuhi, sijakula chochote, wamenipiga, wamenifanyia vituko. Walipomaliza kula wakarudi.
MP wa Nyali Mohamed Ali aka Jicho Pevu nĩakũmithĩtie gĩko kĩu na onake nĩauga ũrĩa wĩ behind gĩko kĩu no nginya oerwo ikinya rĩa kĩwatho no matter his position.
Asalamu alaikum yote. Nimeweza kukaa kimya kwa muda kuhusiana na tukio lililotokea Mombasa, tukio la ulawiti, mahala ambapo yule kijana mwanablogu Bruce aliweza lawitiwa na baadhi ya vijana ambao wengine wanadaiwa kufanya katika kaunti na wengine waliohusika na kisa hicho. Na nilikuwa safari, nimeweza kuingia juzi, nimeweza kufuatilia hiyo kesi kwa kina na nimepata video ya kijana Bruce akilawitiwa, na ni video wewe kama mzazi ukiangalia utatamani ardhi ipasuke uingie, vile ambavyo wanaume wanamfanyia mwanaume mwenzao, kumpiga, kumkanyaga, kumfanyia unyama, kumbaka kwa zamu, huyo akimaliza huyo mwingine anaingia, na ni mwanaume mwenzao. Ndio Bruce amefanya makosa, amemtukana mama Abdulswamad, amemtukana Abdulswamad gavana wa Mombasa, lakini kuna njia za kufuata za kikatiba.
Kuna kwenda kumshtaki, kuwashikwe, apelekwe mahakamani, achukuliwe hatua za kisheria. Matusi ya Bruce ni mazito, kumtukana mama yetu hivyo, na sio mama Abdulswamad peke yake. Lau kama angemtukana mama mwingine pia ningezungumza na kusema hayo matamshi yako yalikuwa machafu na mabaya zaidi. Lakini kijana amefanya makosa. Akifanya makosa ni kumchukulia hatua za kisheria, lakini sio kumshika kama mwizi, kumpeleka kwenye misitu, kumbaka kwa zamu. Nimeona hiyo video vile ambavyo mnamlawiti, na hiyo haifai katika taifa hili letu. Mimi niko bunge leo, kesho, kesho kutwa inshallah, lakini nitakuja kujibu haya maneno Mombasa, kwa sababu huu mji hauwezi endeshwa na udemokrasia ya kijambazi. Huwezi endesha hii mji eti mtu akikutukana ama akukosoe unamchukulia hatua hata ambaye dini haikubali, hata shetani hakubali vitu kama hizo. Mnashika mtoto wa watu, mnamkanyagia chini, mnampiga, mnamlawiti, mtoto analia mpaka ana tabia gani hii kutoka kwa viongozi? Kama ni kweli gavana amehusika, kwa sababu mimi si DCI, wapelelezi watafanya hiyo kazi, lakini kama ni kweli na kwa sababu pia ametajwa katika mahakama, nimesikiza, ni lazima pia yeye achukuliwe na maafisa wa DCI, aandikishe statement, atuambie kama haya madai ni ya kweli ama ni ya uongo. DCI waunganishe, connecting the dots of intelligence to tell us who are the people behind all these things. Of course vijana hawezi amka wakalawiti mtu bila sababu. Lazima kuna pesa imetembea, lazima kuna mtu ametoa hiyo amri. Kwa hivyo ni lazima DCI Mohamed Amin, hili jicho langu pevu linawaangalia kama mtampatia mtoto haki yake. DPP tunawaangalia kama mtampa haki yake. Mahakama tunawaangalia kama mtampa haki yake, kwa sababu hamwezi lawiti vijana kwa sababu ya matusi. Ndio amefanya makosa, na tunakubali ametukana mama, si vizuri kutukana mama, awe mama gavana, awe mamangu, awe mama wa mtu mwingine, awe mama wa mama mboga, awe mama wa mtu fulani, hufai kutukana mama. Na nyinyi watu ambao mnakosoa kosoa watu, wakosoeni with facts. Usikosoe mtu kwa matusi na huna facts. Usitukane mtu una facts. Na mkikosoa, mkosoe viongozi walio mamlakani. Msikosoe mama wa mtu kwa kumuingiza kwa sababu mtoto wake ndio gavana, muanze kutukana mama. Mama si gavana, mama si women rep, mama si MCA, mama hana wadhifa wowote katika siasa. Mama ni mama ambaye pepo iko chini ya nyayo ya miguu yake, lakini si kutukana mama. Tukosoeni. Bruce amenitukana mara zaidi ya 100, lakini mimi siibishani na yeye kwa sababu mimi najua ninayofanya na yeye vile akili zake zinamtuma. Lakini haimaanishi ukitukanwa tunalawiti, unashika huyu unasema lawitini yule, shika huyu lawitini. Mombasa haiwezi enda hivyo. Mmeanza hii tabia ya kulawiti na hao vijana wanakaa, hiyo ndio kazi yao, kwa sababu wameifanya kama wanaichangamkia. Kwa hivyo inakaa hii si mara moja, kuna wengi wamelawitiwa, wakarekodiwa video na wakaambiwa wakiongea zitaonyeshwa, na wakaamua kunyamaza na kufa nayo. Huyu Bruce amebidi aongee akiwa hospitali na kusema yaliyotendeka. Na hii ya Bruce labda ndio itatufungua macho tujue kuna watu wengi wamefanyiwa hivyo. Na kama kuna mtu yote ameshafanyiwa hivyo, ajitokeze aweze kuongeza uzito katika hii kesi ili tujue ni kina nani hao wana pesa na kufanya hawa vijana walawitiwe. Kwa hivyo DCI, tunatarajia wiki ijayo tumuone pia gavana wa Mombasa ameenda kuandikisha statement, aseme kauli mbiu yake kuhusiana na sakata hii yote, kwa sababu ametajwa mahakamani, ametajwa na ametajwa na Bruce. Yeye aende aseme kama ako connected, kwa sababu DCI wana njia za kuonesha nani aliongea na nani na nani aliongea na nani na pesa zilienda vipi. Yo, hii kitu hatutaichukulia mchezo, na mimi nitakuja, tutakuja kujibu haya maneno nikija Mombasa baada ya bunge. Hayo tu ndio nataka kuambia leo. Wana blogu, mblogu, muongee ukweli na mblogu kwa viongozi. Wachaneni na familia za watu. Hata mimi mlifufua babangu 2017. Mkaenda mkarekodi mzee fulani, mkasema ni babangu, na babangu alikufa 2007. Lakini si kuenda kupatia vijana pesa niseme shikeni hao jamaa muwalawiti. Hapana. Hiyo ni kuharibu mji. Hiyo ni demokrasia ya kijambazi.
Hatuwezi simamisha Mombasa County na demokrasia ya kijambazi. Ni lazima tufuate katiba ya nchi. Uislamu, Ukristo haukubali. Mimi naona hiyo video nasikia uchungu. Naona video kijana alivyofanyiwa. Haifai. Asanteni.
So far ekũĩrwo ana nĩmaikĩtio ngono me kũrĩa Shimo la Tewa metereire thitango na ũthuthuria no ũrathiĩ na mbere. Kuma metha-inĩ itũ ya mohoro ya Chai Moto Moto TV, nĩ twacokia ngatho nĩ tondũ wa gũtũcagũra na gũtũthikĩrĩria nginya mũthia. Nĩ twagũthaitha ũtuĩke wa gũ-subscribe, kũ-like, gũ-share, gũ-comment na ningĩ ona gũ turn on the notification bell nĩguo rĩrĩa twa upload video ũgakoragwo ũrĩ wa mbere kũmenyithio.